Msanii kutokea nchini Nigeria anaitwa Davido, yeye amethibitisha ile kauli ya kusema kwamba ukianza na Mungu kwenye jambo lolote basi lazima utapata ushindi mkubwa. Davido anasema kabla hajaachia albamu yake ya Timeless alipiga goti kumlilia Mungu, na baada ya albamu yake kutoka aliona namna ambavyo Mungu alimtendea. Albamu yake ilikuwa ni albamu kubwa duniani kote. Sasa Davido kupitia mahojiano aliyofanya na Zahir, Davido alisema usiku ambao albamu ya Timeless ilikuwa inatoka saa 11:30 usiku, nililala ikiwa imebaki nusu tu. Nilipiga goti na kusali, kisha nilipitiwa na usingizi. Nilipoamka kama saa 8 usiku nilikuwa na hofu sana. Kisha timu yangu kwa furaha ikanikumbatia na kuniambia hongera sana, alisema Davido, ambapo baada ya hapo albamu hiyo ilionekana kupata mapokezi mazuri kwa kushika namba 1 katika mataifa mbalimbali. Sasa huyu hapa ni Davido akiwa anazungumza.
30. And I'm like, I'm about to go lay down for 30 minutes. I will come out in 30 minutes. Ha! I knelt down in the toilet. I said, God, please. Because this album was either this way or this way. Yeah.
Make or break.
It was really, everybody was just like this. It was really make or break.
Yeah.
So I slept off and I overslept. And I woke up at 2 a.m. I don't have my phone. I run downstairs. I'm like, what's going on? They're like, calm down, calm down. Your phone. Congratulations. I just checked that stuff.
I saw the charts and you kept reposting. You're like, yeah, Number one everywhere.
Bro, that shit crazy. Everywhere, UK, US, top 10. It was a good day.
I kept sending the stats to my whole company in the chat.
Oh, crazy.
Yeah.
And guess what? This is the first album that I dropped with no American artists.
Wow.
Oh, no American artists.
Yes, huyu ni Davido ambaye umetoka kumsikia hapa akizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo albamu yake ya Timeless ilionekana kupata mafanikio sana mwaka 2023. Lakini Davido aliachia rasmi albamu yake hiyo ya 4 ya studio Timeless tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2023, na albamu hiyo yenye jumla ya nyimbo 17 ilivunja rekodi za usikilizwaji katika wiki yake ya kwanza kwenye majukwaa mbalimbali makubwa ya muziki duniani. Timeless ilipata mafanikio makubwa kimauzo na kwenye streaming duniani kote. Kwenye upande wa Spotify, albamu hiyo ilifikisha zaidi ya streams milioni 750 na kuifanya kuwa kazi yenye mafanikio makubwa zaidi katika historia ya Davido kwenye jukwaa hilo. Lakini kwenye majukwaa mengine ya kidigitali, na hapa nazungumzia na DSPS, albamu hiyo ilivuka streams bilioni 1 kwenye majukwaa makubwa matano ya muziki mtandaoni ikiwemo Audiomack, Boomplay, Apple Music pamoja na YouTube ndani ya miezi 4 pekee tangu kutolewa kwake. Vyeti vya mauzo pale nchini Uingereza, albamu hiyo pia ilipata cheti cha silver kutoka British Phonographic Industry baada ya kuuza zaidi ya nakala na 100,000 nchini Uingereza. Kwenye upande wa mauzo ya wiki ya kwanza, Timeless ilianza katika nafasi ya 37 kwenye chati ya Marekani ya Billboard 200 ikiwa imeuza zaidi ya unit 17,000 katika wiki yake ya kwanza.